Sitaki kusikia mtu akisikia tu kakitu kamewasha kwenye mguu, ndio hiyo,
A person feels something itchy. This is it.
anasimama kidogo asikilizie.
They will stand.
Utapata shida duniani sivyo kawaida, maana hivyo vitu ni vingi sana duniani vinatembea, itakuchanganya.
It will suffer because those things are so many in the world, they will confuse you.
Sema amen. Nataka tatizo lote ulikuwa nalo kwenye mwili wako, anza kutokuliona sasa, anza kumuona Bwana.
I want the problem you have in your body.
Daudi anasema nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaogopa, sitatikisika.
You start to see the Lord. David said, I saw the Lord before me, because he's on my right hand, I will not be afraid. I will not be shaken.
Muulize jako, huwa unaishi nini? Watu wako very sensitive. Hata akiwa kwenye biashara au akiwa kwenye duka lake amekaa, akifika kwenye mati ndai, anasema tulia.
Business places.
Wamekuja. Wakina nani wamekuja? Ukimtambua adui atakuchezea.
When you acknowledge him,
Acha kumpa utambulisho,
stop introducing,
ataondoka kimya kimya mwenyewe.
and they will leave quietly.
Hello. Na wanaoteseka sana ni wale watu wenye hisia kali sana.
And the people who suffer are the ones who are strong feelings.
Na mwenye hisia kali sana hata akiambiwa tu neno kwamba una mapepo yako sita kichwani, anaanza kuyahisi saa hiyo hiyo.
A person with strong feelings, whatever they're told, that you have demons, there's six in your head. They'll start to feel them right away.
Hata kama yalikuwa hayapo, anaanza kuyasikia.
Even if they were not there, they'll start to feel them.
Kwa hata maneno yanaweza kukutesa.
Even the words can make you suffer.
Nataka neno la Mungu likuponye.
I want the word of God to heal you.
Likuponye kwa jina la Yesu Kristo.
To heal you in the name of Jesus.
Kibiashara utapona kwa jina la Yesu Kristo.
Business-wise, you'll be healed.
Hello. Hata ukisikia sijui mkono wako unawasha, vidole vyako vinawasha, usianze kusema nafikiri ndio ile chuma ulete walisema.
Even if your hands are itchy.
Achana nayo.
Probably.
Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya mikono yako aliyokupatia.
Hallelujah.
Utaona hata hiyo ulikuwa unaisikia hautaisikia tena, na utafanikiwa vizuri kabisa.
You'll not even feel the ones that and you will prosper very well.